Mambo, habari zenu? Leo tutasoma story, tutasoma hadithi ambayo inaitwa Moto, Moto, Tss, Moto. Sawa sawa. Hapa tunaona mwanaume na tunaona moto hapa. Angalia moto. Angalia moto.
Angalia moto.
Hapa tunaona mtoto mdogo na tunaona mtoto mkubwa, na mtoto mdogo anawasha moto, anawasha moto. Angalia moto. Moto unachoma. Tss, unachoma. Moto unachoma. Unachoma.
Moto unachoma.
Hapa katika picha tunaona moto unachoma nyasi. Hii ni nyasi. Hii ni kichaka hapa, na hii ni mti, na hawa ni wanyama, ni paa. Tunaona moto unachoma, unaunguza, unachoma. Moto unatumika kupika.
Moto unatumika kupika.
Ndio, tunatumia moto kupika chakula. Hapa tunaona moto unatumika kupika chakula kwenye chungu. Hapa. Hapa tunaona kuni, mawe matatu. Hapa kuna chungu. Tunaona moshi, tunaona moshi. Hii ni bakuli na hii ni kijiko. Moto unatumika kupika chakula. Moto unaleta joto. Unaleta joto. Joto.
Moto unaleta joto.
Hapa kwenye picha tunaona moto hapa. Tunaona kuni. Kuni zinazunguka moto na kuni zinawaka, zinachomeka na moto. Na pia tunaona watu wanasikia joto la moto. Wanasikia joto la moto kwa sababu moto unaleta joto. Moto unaleta mwanga, unaleta mwanga, mwanga, mwanga.
Moto unaleta mwanga.
Hapa tunaona mshumaa na moto, na moto unaleta mwanga kwa paka. Huyu ni paka.
Anakaa ndani ya mwanga. Anakaa kwenye mwanga. Mwanga unatoka moto na paka anakaa kwenye mwanga. Hapa tunaona nyumba na hii hapa ni paa ya nyumba. Hapa tunaona mwezi. Mwezi sio moto. Mwezi sio moto, ni mwanga, lakini mwezi sio moto. Na pia tunaona nyota. Nyota angani, kwenye anga. Kwenye anga tunaona mwezi na nyota. Ni saa za usiku. Na pia tunaona miti na vichaka. Hii ni vichaka nje ya nyumba. Angalia moto. Angalia moto. Hapa tunaona mwanaume ambaye anacheza na moto. Tunaona moto hapa, moto hapa na moto hapa pia. Anatumia mikono kucheza na moto.
Angalia moto.
Moto ni wa ajabu. Moto ni ajabu. Ni kweli. Ni kitu cha ajabu. Kumbe moto ni wa ajabu. Hapa tunaona familia wanakaa sebuleni. Wanakaa kwenye sebule. Hapa tunaona moto. Hapa tunaona taa. Hapa ni picha. Kwenye ukuta kuna picha. Sawa? Hii ni sofa. Tunaona mwanaume, mwanamke au labda ni binti. Tunaona watoto wawili wanacheza na karata na tunaona mtoto mdogo analala. Hapa tunaona familia wanakaa mbele ya moto. Moto ni wa ajabu. Na pia moto una nguvu sana. Moto ni wa ajabu na una nguvu, una nguvu, una nguvu. Moto unaweza kufanya mambo ya ajabu. Hapa tunaona moto ambao una nguvu nyingi na moto unachoma nyumba za watu. Na tunaona hapa watu wanakimbia, wanakimbia. Hapa watu wanakimbia na vitu vyao. Tunaona mbwa anakimbia, kuku anakimbia, mbuzi anakimbia kwa sababu kuna moto mbaya, moto wenye nguvu sana, na moto huu unachoma nyumba. Sawa sawa. Natumai umefurahi na hadithi hii leo, na tutaendelea kusoma hadithi pamoja kwa Kiswahili ili Unaweza kuboresha Kiswahili chako. Asante.